Dr. Omar Ali Juma alizaliwa tarehe 26 Juni 1941 katika kijiji cha Wawi, wilaya ya Chake Chake, kusini mwa mkoa wa Pemba. Elimu yake ya msingi aliipata katika shule ya msingi wavulana ya Chake Chake ambayo kwa sasa inajulikana kama shule ya msingi Michakaini tangu mwaka 1949 mpaka mwaka 1957. Elimu ya sekondari aliipata katika shule ya sekondari ya A1 Smith Madrasa ambayo nayo hivi sasa imebadilishwa jina na kuitwa shule ya sekondari Haile Selassie tangu mwaka 1957 hadi mwaka 1960. Na kwa upande wa elimu ya juu aliipata kwenye vyuo mbalimbali vilivyomo nchini Tanzania na nje ya taifa la Tanzania. Alianza kusoma katika chuo kikuu cha Moscow State ambapo alimaliza mwaka 1967 na pia mwaka 1969 alimaliza katika chuo kikuu cha Cairo nchini Misri. Na pia alisoma chuo kikuu cha Edinburgh ambapo napo alimaliza masomo yake mwaka 1977, akapata nafasi tena ya kwenda kusoma chuo kikuu cha Florida huko nchini Marekani ambapo alimaliza mwaka 1980. Dr. Omar aliendelea na masomo yake mwaka 1982 ambapo alikuwa mmoja wa wahitimu katika chuo kikuu cha Reading, Uingereza, na pia kiongozi huyu alipata fursa ya kwenda kusoma katika chuo kikuu cha Kivukoni Ideological mwaka 1982.
Alikuwa ni daktari wa mifugo, alafu akapata ukurugenzi, alafu akawa katibu mkuu, baadaye ndo akateuliwa kwa waziri kiongozi, kwa sababu alikuwa si mwanasiasa. Ile nafasi ilikuja tu kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Zanzibar ndo tunaishi hapo waziri kiongozi. Kwa waziri kiongozi alikuwa mchapakazi hodari tu, alikuwa si mwanasiasa, lakini baada ya kupata ule wadhifa aligeuka, utafikiri labda alikwenda kusoma mambo ya siasa. Afanya kazi vizuri na wakubwa wake walimwamini, na hata hivyo hiyo nafasi ya makamu wa rais aliteuliwa kwa ujasiri na kazi zake nzuri, wanapenda mchapa kazi, saa zote yuko kazini. Naweza kukaa usiku unamtafuta simuoni, yuko study room anaandika tu 8, 9, 10, hizo ndio shughuli zake. So, kwa akipenda sana kazi. Sasa yale mambo yake yalikwenda kwa mtiririko kwa sababu yale ya mapenzi.
Zanzibar kule alikuwa anaishi wakati yuko waziri kiongozi. Kule aliteuliwa mwaka 88 ndio akawa waziri kiongozi wa Zanzibar, akafanya mpaka kwenye mwaka 95, 94 mwishoni ndio baadaye kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Rais Mkapa. Baada ya uchaguzi ule wa mwaka 95 ndio akawa makamu wa rais wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mzee bwana mara nyingi alikuwa zaidi sana akituasa katika swala la elimu, katika swala la kuwa na maadili mema, kuwa na misingi ya kufuata hii misingi ya dini ya kiimani kama dini inavyotaka. Ndio umeona kuwa kuishi na pamoja kwamba tulikuwa watoto wa mtu kiongozi, lakini tuwe na kama familia nyingine, tuwe tunauiana, kusiwe na tofauti baina ya familia ya zingine na yeye kiongozi. Ndio alikuwa mara nyingi alikuwa anavyotaka tuishi hivyo. Hakutaka ile kujikweza, tuonekane kutumia ile nyadhifa yake kumharibia yeye kazi zake. Ile alikuwa anapiga vita sana, hakulipenda katika kazi zake. Kwetu si haikuwa hivyo. Tulikuwa tunakwenda tu mitaani kama kawaida, safari tu za mitaani. Wakati mwingine tulikuwa tunatumia gari ya serikali, lakini wakati mwingine tulikuwa tunatumia taxi au daladala, hata miguu unatembea tu. Mi safari moja, kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nimepanda daladala ya Mwenge Posta.
Pale Mbuyuni pale, kwa sababu sisi tulikuwa tunakaa pale St. Peters pale. Sasa nimeingia hivi bwana, nimemkuta kwenye siti. Nikamwambia, wewe bwana vipi wewe mtoto wa mzee unapanda kwenye daladala bwana? Nikamwambia bwana wewe hujatembea bwana. Nikamwambia huko kwa wenzetu huko Uarabuni unaweza kumkuta minister au governor anapanda kwenye matreni yale au mabasi. Unaona, lakini hapa kwetu isipokuwa labda kutokana na hizi usafiri wetu wa public labda hauko ile standard kama za wenzetu. Ndio kwa maana labda unahisi mtu akipanda unamshangaa, lakini sio kitu cha kushangaa hichi, kwa sababu kule Ulaya unaweza kumkuta governor hivyo kwenye basi au kwenye treni, si kitu ambacho namshangaa. Nikawa nimemuelimisha hivyo, na akawa amenielewa.
Tusome, tuishi na watu vizuri, ya mambo kama hayo ndio alikuwa yaani tukikaa naye muda ule ambao muda mchache ambao tunakaa naye, hayo ndio alikuwa maongezi yake. Hivyo tuishi na watu vizuri, nini, alikuwa mtu wa matani, atakutania mama hivi vile kama hivyo. Na wakati umekosea atakuadhibu ile. Kwa nini umefanya hichi nini? Yaani hata wale wafanyakazi wa ndani tulikuwa tunataka tuwa treat vizuri, japo wanatulea sisi tulikuwa wadogo, lakini akisikia unamjibu atakuta atakupiga. Sababu anakuambia yule ni mfanyakazi nimemleta, analipwa na serikali na kila kitu ahudumie, lakini usimjibu, usimnini. Kwa hiyo tunaishi ile kwa heshima, hata wale wa ndani wafanyakazi tunaona ni watu wa kawaida na nini, yani kama hivyo ametulia kihivyo yani. Ndiye aliwahi kunipiga. Niliingia kwenye study room yake nikaenda kulala. Kwa hiyo kwenda kulala pale akanikuta, so yeye akafikiri labda ameenda kusearch, kwa akanichapa.
Alipokuwa mfanyakazi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ, alishika nyadhifa nyingi kubwa. Mwaka 1967 hadi mwaka 1969 alikuwa afisa wanyama msaidizi, ambapo mwaka 1969 hadi mwaka 1970 alikuwa afisa wanyama na mwaka 1970 hadi mwaka 1971 alikuwa ofisa wanyama mwandamizi. Mwaka 1971 hadi mwaka 1972 alikuwa afisa mifugo na pia alikuwa afisa mkuu wa mifugo kati ya miaka ya 1972 na 1978. Mnamo mwaka 1978 hadi mwaka 1984 alifanikiwa kushika wadhifa wa mkurugenzi wa maendeleo ya mifugo, ambapo mwaka 1984 hadi mwaka 1987 alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo na Maendeleo ya Mifugo Zanzibar, na Januari 1988 hadi 1995 alikuwa akihudumu kama waziri kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ. Dr. Omar Ali Juma alikuwa mfanyakazi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tangu mwaka 1967 hadi mwaka 1984, ambapo alihamishiwa katika Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo mwaka 1995 hadi alipofariki dunia.
Tulienda Pemba. Maanake ana tabia ya kwa kila mwaka anaenda kusoma maulidi kwao, afu anaenda kuzuru makaburi ya wazazi wake. Sasa kipindi kile tulikuwa tunatoka safari, tulikuwa na safari za nje kwenda Marekani, Uingereza, alafu tukaenda Uingereza akafanya check up, akarudi, madaktari wakamwambia afya yako nzuri tu. Akampigia simu rais wake akamwambia, rais, afya yangu nzuri, kwa hivyo mimi narudi tuje tuchape kazi. Sasa tulipofika hapa tulikaa kama siku 2-3. Tukaenda, akamwambia rais kama naenda nyumbani kwanza kwenda kusoma maulidi, baadaye tena kuendelea na mambo yake. Tukatoka tukaenda tukasoma maulidi kwao, tukaenda kwenye kaburi la mamake, tukaenda tukaomba dua, alafu tukarudi siku kama tumerudi siku kama naona kama tarehe 3 Julai. Sasa mimi nikaenda, nilikuwa nimealikwa na Mama Mkapa kwenda katika maonyesho, kaenda kwenye maonyesho. Sasa tarehe 4 kama jana ile alikuwa kaalikwa yeye, na yeye akaenda kwenye maonyesho. Aliporudi akaniambia, "He, leo nimechoka, mwili unaniuma, nimeurandisha mabanda mengi sana, mwili unaniuma." Tukakaa pale akapumzika, kesha akala chakula cha mchana. Jioni akaamka tukasali magharibi. Baada ya kusali akaniambia, leo tukisha kusali isha tule mapema, maanake nimechoka, nitakwenda kupumzika.
Sawa.
Baada ya hapo tukakaa tukasali sala ya magharibi yale, nikamwaita wahudumu wale wakaweka chakula, tukala kama kawaida mzima.
Yeah, siku ambayo anafariki, wa kwanza aliniita ni mimi. Yeah, akaniita, alikuwa ananiita mamake, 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 nikaenda. Kwenda pale ndo akaniuliza hivyo leo tarehe ngapi? Bahati mbaya nikamwambia leo tarehe 17 nini. Basi tu tukaongea ongea vile nini, baadaye akawaita kaka zangu wawili ambao ni Halid na Ali. Akawaita akaongea nao nini, akawapa mpira, alinunua Sabasaba. Akaambia wapa mpira ni zawadi, nataka mfungue hapa timu mtaani, yani ile timu mimi mnacheza. Basi ni Oysterbay. Basi akachukua akawapa ile mpira wakaongea ongea hivyo. Haya, baadaye akaita dada zangu, kwaita dada zangu akaongea, akameka ameweka maulid fulani kwenye TV, wakawa wanaangalia vile, akaanza kama vile usia kwamba msome nini nini, kama yani ile msome, mnapenda dini, kila elimu ndio kila kitu nini. Basi baada pale mfanyakazi wake akaja kumuita, kiweka chakula nini, akawaita dada zangu, njooni mkae mle. Sasa mfanyakazi akamuuliza, mzee anataka chakula gani? Akasema leo nataka chakula chote cha duniani, yani chakula chote ambacho kipo. Akawekwa pale pamoja na mama, wakala nini, akala na dada zangu.
Wewe kipindi hicho ulikuwa na ulikuwa pale
Mimi pale nilikuwa nimeshaondoka, lakini kwa pale alikuwa dada zangu. Yeah. Basi kumaliza kula ile, akapiga piga baadhi ya simu yani, yaka watu wake nini au viongozi wao akapiga simu. Baada hapo akaenda kupumzika. Kupumzika tena ndo umauti ukaja ukamnini, ndo ukaja aka.
Mzee bwana ni kama hivyo, kifo chake kilikuwa cha ghafla. Alifanya kazi zake siku ile ambayo kama mchana yake kabla mauti kumkuta, alikwenda Sabasaba, alipokea viongozi wa kitaifa kama kina huyu wa Kongo, huyu Rais Kabila huyu, wakaenda nao akafanya kazi zake kama kawaida mpaka kufikia jioni ile akawa amerudi kwenye makazi yake pale St. Peters. Akakutana na watoto, kaongea ongea nao pale mambo mbalimbali, kafanya jokes hivi huyu na wengine ambao hawapo hapa, akawaasa jamani, msome na nini na nini. Sasa kama jana yake alitoka Pemba kule, katika kuna maulidi alikuwa na kila mwaka alikuwa anatengeneza utaratibu wake kukutana na familia, akaona namna gani akutane akafanya maulidi. Kwa hiyo familia yote ikawa inakutana pale, wanapata kufanya ile maulidi, lakini hapo hapo wanapata kuzungumza mambo ya kifamilia, ikiwemo shida za mtu huyu anaumwa, huyu labda anataka ana mwanawe hana ada za shule, kwa sababu yeye mara nyingi alikuwa anasaidia sana watu wanyonge, wajane, yatima katika mambo mbalimbali ya ada za shule, lakini wagonjwa, familia, mtu bwana mna mzee mwanangu mgonjwa, basi yeye kutokana na status yake anamchukua anamleta Muhimbili hapo, anakabidhi wataalamu, wanamsaidia mpaka akipona, anafanyiwa pewa nauli, anarudi nyumbani. Hiyo ndio ilikuwa taratibu zake. Alikuwa na kipindi chake anakipenda kile nini wanaita Sidingo ile. Ilikuwa ile haimpiti ile tamthilia. Anafuatilia ile tangu ya muda basi kaangalia angalia, baadaye akaweka zile rekodi za Pemba zile ambazo walikwenda kufanya maulidi yale. Alipokwenda kufanya yale maulidi ndo akanaweka, anajaribu kuangalia angalia. Sasa kuna mle ndo akamwambia kuna watoto mle wana katika zile wameperform vizuri. Sasa ndo akaniambia na nyinyi unaona, angalieni wenzenu hao wana nani vizuri, mjikazane katika masomo yenu ya secular education na vile vile katika masuala ya imani. Msiache na Mungu atawasaidia.
Dr. Omar alifariki dunia ghafla baada ya kutoka kazini mnamo Julai 4 mwaka 2001.
Akaanza kuwapigia rafiki zake simu, kuzungumza nao. Alipiga simu nyingi sana, kumbe labda alikuwa kama anawaaga. Maana nafikiri kama lisaa moja bwana yule alifariki dunia. Akapigia akazungumza nao wengi sana. Basi akaniambia twende zetu tukalale. Basi tukaenda nyumbani tukalala pale. Sasa mimi niko macho sijalala, nikamsikia kidogo anahangaika hangaika.
Nikapiga simu pale kwa jamaa usalama, akaambia mzee kidogo hajisikii uzuri, pigeni simu daktari wake. Ndo nimekaa naye, hata nilipohisi ile hali inaendelea kuwa sio nzuri, nikapiga simu tena, nikamwita mwanawe huyu, ndo mwanawe wa pili ndo mkubwa. Kaambia njoo, alafu mwite na kijana mmoja usalama. Alipokuja hali ile inaendelea kuwa sio nzuri. Sasa kidogo ndo akatokezea daktari wake, Profesa Bakari. Alipokuja pale yule bwana ndo katulizana tena, ile hali ya harakati imeisha. Katulizana, akampima pressure ile, pima pressure ndo akakuta hamna kitu. Sasa jinsi gani niwaambie hawa watu? Kasimama kwanza akanitizama, make mimi namtizama yeye na yeye ananitizama mimi. Sasa kwa sisi Waislamu, mtu akifa unasoma dua inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukisikia dua ile imesomwa ndio ile mtu kishaondoka. Sasa yule Profesa Bakari akasimama akasoma inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tukajua huyu bwana ameshatoweka duniani. Basi tena ndo tukaanza harakati za msiba, msiba mkubwa ambao hautukutegemea. Unazungumza, unakula naye, kazungumza na watu, kila anaokuja pale anashangaa, lakini ndio mwandiko wa Mwenyezi Mungu. Mungu anavyomwandikia ndio vile vile litakukuta.
Ndio baadaye mimi nilikuwa nimetoka, sasa narudi kwa majira kama saa 4 hivi, nikaambia bwana unaitwa juu kidogo, hali ya mzee haiko sawa. Tulipokwenda ndio tukakutana na hiyo hali, asha fariki. Na daktari wake alikuwa anakaa Muhimbili pale, akapigiwa simu basi. Lakini unajua mambo ya Mungu, wakati anapigiwa simu ile ya hali ndo tuseme ndo alipokuwa na nani na mauti yani. Lakini mpaka ki distance ya kufika pale yeye kawa tayari kaja ashakufa. Kupima tu kuta hayupo tena, ameshafariki. Kwa hiyo akatoa taarifa kwa viongozi wake wa Muhimbili na kwa rais wa nchi tena. Wakaja na wataalamu wengine, madaktari wa rais, madaktari wa Muhimbili wale, wakapima wote wakathibitisha. Baada ya hapo tena ndo taarifa zikawa zimezagaa kwa ndugu na jamaa, marafiki. Rais mstaafu Benjamin William Mkapa akawa ameenda katika TV ya taifa kutangaza hii.
Of course ulikuwa msiba mzito kwa sababu ni bora uguze. Unajua huyu mtu kwa kitandani, kaugua kwa miaka mingapi, anapokufa, though inauma, lakini utakuwa na ile kitu kwamba baba aliumwa. Lakini ile baba alikuwa mzima, umecheka naye, alafu tuseme after 3 hours unaambiwa baba amefariki dunia. Of course hicho kitu ambacho mimi nilichukua muda sana. Yaani kuna wakati nilikuwa nawaza nikisikia zile ng'oo ambavyo vinapita vile vya waziri mkuu, najua ni baba. Kweli ina affect, yani ile nikawa yani sina raha mpaka walimu shule nikienda tuition wakaanza wakaa na notice vitu fulani. Na kweli yani hata kisaikolojia ilini affect kwa sababu ya kila kitu, kwa sababu ulikuwa mdogo, mdogo sana, yani mdogo, mdogo sana. Yani mimi siwezi kusema kwamba nimepata mapenzi ya baba kivile kwa sababu baba kafa mimi na miaka 10. Yeah, kwa hiyo ilini affect one way or another. Yeah. Kwa hiyo ndo, yeah, ndo hivyo. Lakini baada hapo maisha, unajua tena maisha ya uongozi na maisha kawaida, vitu vidogo tu vibadilika, lakini alhamdulillah mpaka sasa hivi hatuwezi nini, hatukupata labda tuseme labda changamoto zote kubwa kubwa, pana. Ni vitu vile vidogo vidogo tu kutoka maisha yale kuingia maisha mengine ya mama akapata nguvu, akatulea, akatusomesha mpaka sasa hivi tumefika, alhamdulillah. Kwa tunashukuru. Yes.
Katika hotuba aliyoitoa wakati wa mazishi ya hayati Dr. Omar Ali Juma, rais wa wakati huo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa alimuelezea kiongozi huyu kama mtu hodari, mpole na mpenda watu. Enzi za uhai wake, Dr. Omar Ali Juma alizunguka katika nchi nzima akizungumza na wananchi katika lugha yao, akiketi nao na kueleza kwa uwazi sera na mikakati ya serikali katika kushughulikia tatizo la umaskini na uharibifu wa mazingira. Katika mambo ambayo Dr. Omar Juma aliyepambanua kama binadamu na kama kiongozi, ilikuwa ni pamoja na kuwa na kielelezo halisi cha Utanzania wa Tanzania iliyoasisiwa na waasi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na Mzee Abeid Karume. Rais Mkapa anamwelezea kwa usahihi zaidi hayati aliyekuwa makamu wa rais.
Dr. Omar Juma alikuwa mpenda watu, watu wote, wa dini zote, kabila zote, rangi zote, jinsia zote na mwelekeo wa kisiasa wowote ule. Hakujua kumnunia au kumchukia mtu kwa sababu ya tofauti kama hizo. Badala yake alikuwa mcheshi kiasi ambapo hata pale penye mashaka na kutoaminiana, kicheko kilitawala kikarejesha utu wetu, alisema Rais Mkapa.
Alikuwa anasumbuliwa na presha, alikuwa ni mgonjwa presha.
Kwa pressure ilikuwa inamsumbua mara
Inamsumbua sumbua. Lakini ndo alikuwa katika nani ya daktari, alikuwa anakula anatumia dawa. Dawa ile pressure haimsumbui sana. Haimsumbui sana, anaweza kukaa muda mrefu ndo akamwita daktari kumpima, lakini haimsumbui sana, na alikuwa anafanya kazi wala ufikirii kama ana matatizo yote. Ziara zote mikoa yote alitembea bara, hakuna mkoa hata mmoja aliokuwa nene, na anakwenda kwa spidi kubwa tu. Yaani ukimtizama ulikuwa hujui kama ana matatizo yoyote. Lakini pressure alikuwa nazo, si sana lakini alikuwa nazo.
Dr. Omar ameacha watoto 9 pamoja na mkewe, na sasa anakumbukwa si tu kama kiongozi thabiti wa taifa la Tanzania, lakini kama baba, babu na mume, na tunu aliyoiachia taifa la Tanzania ikitumika kama busara ya kusonga mbele.
Experience ya maisha si mbaya, unajua inapotokea mkubwa kama vile ikiondoka alafu ghafla hakuwa ametengenezea mazingira baadhi ya mambo kuweka katika nini, kidogo tuliumba kidogo, lakini kutokana na jamaa na watu wa karibu yetu kutuunga mkono wakatutia moyo, basi hatimaye tuna perform vizuri tu na kwenda, kila mtu ana kazi yake, alimradi anapata ile daily food na kumpeleka mtoto shule, basi sidhani kama kuna kubwa zaidi ya hapo. Hayo mambo mengine ni majaliwa, ile utajiri au kwa kama baharesa.
Labda kwa baadaye, lakini kwa sasa hivi kwa sababu kila mtu kajishughulisha, ilikuwa ile kusoma, alafu tumeingia yani mtu kazi ile nini, kwa hiyo unakuwa unajua kitu kama kile, kwa sababu siasa ujitoe, maana kama kazi uache uwe una base kule tu. Haya, yani na kwenye siasa ni kama kutia mkono, kuna kupata na kukosa. Kwa sasa wote, yani kwa wote tumebase kwenye mambo ya kazi kazi. Sasa kwa baadaye mtu hawezi kujua, kwa sababu hivyo vitu vinatokea ni natural, as kama ulivyosema ni natural tu, kwamba inaweza kaja mtu akakuconvince au hivi turudishe jina la baba hivi hivi, yani kama hao watu wengine viongozi, mtu labda anaitwa turudishe jina la baba labda hivi hivi nini pale bungeni, utaposikia kama hivyo Kikwete katoka, lakini utaposikia Ridhiwani bado jina la Kikwete litakuwa linahitajika bungeni kama hivyo. Kwa hiyo kwa sisi au Mungu, kama Mungu labda akapanga, labda mmoja wetu ataweza kuingia kwenye siasa.
Japokuwa hatajwi sana katika siasa za duru za leo, Dr. Omar Ali Juma alikuwa ni kiongozi wa kuigwa mfano katika kipindi ambacho kumekuwepo na nakshi ya aina ya uongozi aliouonyesha. Na hiyo ndio historia ya aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa serikali ya awamu ya tatu, Dr. Omar Ali Juma.